Wananchi huko nje wanasema tukiwapuuza mawazo yao chama kinakwenda kudorora, na kinakwenda kudorora kweli kweli, kwa sababu mimi peke yangu mmoja sio mtu, sio kitu. Kitu ni wale watu ambao wamenifanya mimi niwe kitu. Ili tuweze kuafikiana haya mambo, ni lazima tukawaheshimu Watanzania, tukawaheshimu wananchi, tukawaheshimu viongozi wetu wale wa kata ambao kimsingi ndio tunapata nao shida kwenye kuendesha hiki chama ngazi ya huko chini. Kwa hiyo mimi naona ndugu zangu waandishi wa habari, tusiwapuuze wananchi na kutokuepuza kwao, tuende tukamchague Mheshimiwa Tundu Lissu ambao tukakizi huku chini tuweze kuamsha morale upya ya chama ambao kimsingi watakuwa tayari kukichangia chama kwa hali na mali kama walivyokuwa awali, na sio sasa hivi. Sasa hivi ukienda ukisema mchangishe mtu fedha, anakuambia tunachangisha fedha, watu wanakula tu huko juu. Lakini wanakula huko juu wanaonyoshea tu watu wachache ambao wananufaika. Na tumeona kwenye hili swala viongozi wa mkoa, viongozi wa kanda ndio wanao wapo kipaumbele wao kumpigania Mheshimiwa Mbowe. Kwa nini? Tumeona kwa sababu gani? Hawa watu pengine hawaelewi kazi kubwa ngumu ambayo inatupata sisi viongozi wa chini. Mimi siwezi kuwa nikamuunga nasema kwa nini wanafanya hivyo? Huenda kuna maslahi binafsi yanapatikana na yakitoka taifa yanafika kanda. Yakishafikia kanda basi wao ndio na maintain sasa ni nani ambaye wampatie. Haya tu wameparticipate vipi kwenda kushusha huku chini, angalau kwamba kiongozi wewe wa jimbo 10,000 hii hapa au 20,000 hii hapa ya mafuta, nenda kafanye kazi sehemu fulani. Hatujaona. Sasa utasemaje mimi nichukie? Kwa nashindwa kufanya kuendelea namuunga mkono Mheshimiwa Lissu atakwenda kusimamia mifumo mizuri ya chama ili wanachama wote waweze kunufaika na utendaji kazi wa kazi. Hatuwezi kwenda kwa staili hiyo kila siku tukafanya hivyo. Huku chini hatupati kitu chochote, sisi tunabangaizana sisi wenyewe, tunajichangisha sisi wenyewe, na ndio sababu hasa ambayo imetufanya huenda ndio maana imetupelekea viongozi wengi wanasema sio Mbowe ndio tumuunge mkono. Sawa, ni kiongozi wetu Mbowe, tunamkubali, tunashukuru, tumefanya naye kazi, amefanya kazi ya kujenga chama kwa muda mrefu, tunashukuru. Ni muda sasa wa kusema sasa wananchi tufanye demokrasia. Na demokrasia hiyo hatuhitaji kwamba sio kwamba eti Mbowe ndio sasa aondoke aachie ngazi na nili chama eti kusema yeye basi gombea Lissu, mimi sijigombee. Agombee, lakini ajue tunamtaka Lissu kwa sababu za kimsingi, aende akasimamie mifumo mzuri ya kiuchaguzi ya ndani ya chama na hata nje ya chama. Wenzetu wa Njombe wanalia kila leo, eh? Kila leo Njombe wanalia kwa sababu tu wana interest, wapo kambi fulani, uchaguzi wao unaharibiwa, afu unavurugwa kwa taratibu ambao sio mzuri, na watu wanaunga mkono tu kwa sababu hayupo kambi yao, basi waendelee kukaa hivyo hivyo. Kwa hiyo nasikitisha sana na hilo jambo la Njombe. Njombe ni kimtegemea kwa kuwa viongozi wa kitaifa wameenda kusimamia pale, wameharibu mfumo kwa sababu tu hawapo upande wao. Hiyo ndio mifumo mibovu ndani ya chama, ndani ya mfumo, ndani ya nini? Ndani ya Chadema. Mimi nashukuru. Baada ya kusema hayo sasa tuungane kwa pamoja ndugu zangu wajumbe mnao tuliozuia hapa leo na ambao mko huko majumbani ndani ya mkoa wa Mbeya, majimbo ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya, tuseme taifa kiujumla, tuungane kwa pamoja tuweze kumchagua Tundu Lissu, kwa sababu kura zetu peke yetu haziwezi kutosha kumvusha Mheshimiwa Lissu kuwa makamu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Tuungane kwa pamoja, sisi Lupa tumeamua, Busokelo wameamua, Mbarali wameamua, Mbeya DC wameamua na sehemu nyingine wameamua. Tukiunganisha hizi kura pamoja na majimbo mengine tunakwenda kumpata Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye ni tunu kwa taifa na wanachama na viongozi kwa pamoja kiujumla, hatimaye tunakwenda kuyafikia maazimio yetu.